Tu ni mapenzi ya michezo. Ni michezo, ni mipango ya michezo, na kwa sababu siku moja imetokea vurugu hapa, kuna mzee wetu mmoja hatuwezi kumtaja kwa jina, sasa hivi ni marehemu, alifanyiwa vurugu ya matani, alitoa bastola na alikuwa ni mfanya biashara, aliinua mguu wa kuku, lakini hakufyatua risasi, isipokuwa ilikuwa kama ni kutishia tu.
Aliinua mguu wa kuku. Mtu nani ambaye alikuwa anamtania? Unamkumbuka?
Yule alikuwa anamtania, sikumbuki alikuwa nani. Yule nani walitoa na mbio siku ile, safari ile.
Mzee wangu, waliotoa na mbio wale, nani na nani kama
Alikuwa Diki na nani? Diki na nani?
hebu shikilia kwanza mzee. Mwaka gani ilikuwa hiyo? Hiyo miaka gani?
Unajua mimi sikusoma. Sasa mambo ya miaka usiniulize.
Wewe
Mimi sikusoma. Sasa miaka usiniulize.
ukumbuki miaka.
Lakini tukicheza hapo ubuyu wa form 4 sijui wa Azania Aga Khan sijui mimi napiga tu.
Huyu hapa. Aga Khan Tambaza unajipigia.
Macho nimemuua mimi haya. Sasa Diki ndo alikuwa anatoa toa bastola. Diki, kuna mtu anaitwa Ahmedi Nasi, huyo anatoka Gatanga huyo. Huyo naye anatoa bastola. Kuna mzee mwingine alishakufa, anaitwa mzee wa Mwanza, huyo anatishia tu, nichomoe.
Yaani kisa nini sasa mpaka mtu atoa basi?
Unapigwa. Sasa kisa nini? Si unapigwa na watoto wadogo. Sasa wewe toto kama huyu ana akili gani anaweza kufunga mtu na akili zako? Huyu bado yuko kwenye kabichi, hajaliwa bado kuwa mtoto, sisi tunaona.
Yupo kwenye kabichi?
Hajakuwa hata nani?
Nje ya kabichi, ndani ya kabichi.
Ndani ya kabichi, hajakuwa hata kwa babake hajaenda bado. Alafu anakuja unakupiga blush itakuwaje?
Kwa hiyo yupo shamba.
Alafu akisha kupiga blush anakuleta maneno ya kipumbavu.
Ndo mguu wa kuku sasa unakaa kuchoka.
Sasa kama unausu unauchomoa tu.